Bora, wanajitolea vilivyo kama kutoa misahafu pamoja na majuzuu. Kwa tafadhali tungeweza kumtambulisha mlezi wetu au msimamizi wa madrasa hii ambaye kwa upande wa mume ni baba yetu au ni babu yetu Ismail Twaha Ismaili. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na upande wa pili, kama unavyojua, Allah subhanahu wa ta'ala kaumba vitu viwili viwili, hakukiumba kitu kimoja pekee. Kwa yupo upande wa pili bibi yetu au mama yetu Bi Aziza Shamisi, tafadhali atusalimie. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Kipengele kitakachofuata ni kipengele cha kutoa zawadi kwa wale wanafunzi waweza kushindana kupitia Qur'an, na ambaye ataweza kutupa au kuwapatia zawadi hizo wanafunzi ni mama yetu mlezi wa madrasa hii Bi Aziza Shamis. Kwa hiyo nitaenda kuchukua karatasi yangu ya matokeo kwa majaji tuweze kujua ni kipi kilifanyika, maana watoto wote mashallah waliweza kusoma vizuri, lakini lazima tupate mshindi wa kwanza mpaka yule wa mwisho. Akisoma mshindi wa kwanza atatoka hapo alipokaa, atakuja pahala hapa, atasimama na kupewa zawadi yake ambayo ameandaliwa, na kama atapigwa picha ni hapa. Baada ya hapo atanyanyuka na kwenda kukaa. Mwanafunzi wetu wa kwanza ni Juhari binti Hussein, amepata max 100. Hifzi ameweza kupata 60, ahkam amepata 40, kwa jumlisha anapata max 100. Mshindi wetu wa pili anayefuata ni Lulu binti Hamid, amepata max 97. Takbir! Takbir! Lulu Hamidu hifzi amepata 59 na ahkam amepata 38, ambayo jumla ya maxi anakuwa na 97. Mwanafunzi mshindi wetu wa tatu anayefuata ni Saida binti Makame akiwa amepata jumla ya alama 96. Takbir! Hifzi amepata 57, ahkam amepata 39, ambayo jumla ni alama 96. Washindi kachukueni misahafu yenu. Na mshindi wa nne ni Zuhura binti Hussein akiwa na alama 95. Takbir. Amepata hifzi 59, ahkam amepata 36, jumla ya alama akiwa na 95. Mwanafunzi mshindi wa tano anayefuata ni Sabrina Abdul Majid akiwa amepata jumla ya alama 95. Takbir. Kwa mshindi wa nne na watano wamegongana nafasi moja. Sabrina Abduli akiwa amepata hifzi 58 pamoja na ahkam 37, jumla ya alama kuwa ni 95 sawa na Zuhura binti Hussein. Mshindi wetu wa sita ni Bahati Hussein akiwa na jumla ya alama 94. Takbir. Bahati Hussein amepata hifzi 56 na ahkam 38 na kufanya jumla ya alama zake kuwa ni 94. Mshindi anayefuata ni Fatuma binti Muhammad akiwa na jumla ya alama 92 akiwa amepata hifzi 58 pamoja na ahkam 34 na kufanya jumla ya asilimia kuwa ni 92. Takbir. Na hao ndio washindi wetu walioweza kushindana katika usomaji wa Qur'an Suratu Buruj. Mashallah, wameweza kufanya kazi kubwa kuweza kuhifadhi. Kwa tujiandae mwakani insha Allah, itakuwa sio suratu tena Buruji, tutegemee kuja kukuta juzu moja au mbili mpaka tatu watakazokuwa wamehifadhi. Ndugu wazazi, walezi pamoja na wageni waalikwa, inasikitisha sana kuwa ni watoto wa kike pekee ndio waliweza kuhifadhi, lakini watoto wa kiume hawakuweza kuhifadhi. Ni nini kilichotokea hali ya kuwa watu wanasoma madrasa moja na wakati wanasoma na mwalimu anayefundisha ni mmoja? Imekuwa na tabia watoto wa kike ndio wenye kuhudhuria madrasa kuliko watoto wa kiume. Kwa ndugu wazazi, mchukue fursa hii kuwaombeni kwa kazi yenu watoto wenu. Cha kwanza ipende madrasa, na cha pili uhudhuriaji uwe ni bora au uhudhuriaji uwe ni mzuri, kwani wavulana amekuwa na uhudhuriaji uliokuwa mbovu kupelekea kwamba mpaka wameshindwa kuweza kuhifadhi Suratu Buruj. Na kusikitisha sana. Takbir kwa wasichana, takbir! Wamefanya jitihada sana, lakini pia wazazi tunaombeni sana ambao mnawaleta watoto wenu madrasa au kuwapeleka madrasa, wasimamieni vilivyo,